Unapotabiri kutumia majina buruji, je, Roho Mtakatifu anafanya kazi gani kwako? Mungu anafanya kazi gani kwako? Tunakwenda kusoma Petro 2:1 mstari wa 20 kuendelea. Mkijua neno hili, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Mkitambua neno hili kwamba hakuna maandiko katika maandiko, sawa, kwamba unabii unatafsiriwa kama anavyopenda mtu, kama wewe unavyotaka wewe kuchukua jina ufanye makalculation na mahesabu na nini na nini, upate jina la mtu, upate kujua nyota yake, alizaliwa lini, punda si nini nini. Anasema hivi, ukijua kwamba katika maandiko hiyo vitu havipo, sawa, unabii wa hivyo haupo. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii haujaletwa kwa sababu wewe unataka kumtabiria mtu au mtu anataka kutabiriwa. Sikia, unabii haujaletwa kwa sababu wewe unataka kutabiri au mtu anataka kutabiriwa popote pale kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Umeelewa maandiko? Jina lina maana, jina lina maana na jina lina tafsiri ya maana, sio jina kwamba linatabiri. Umeelewa? Biblia imeshakataa, imeshatuambia hapa. Kwa hiyo Mungu anamueleza, kushuka chini Mungu anamueleza. Mstari wa 10 anasema utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa, kwa sababu umejitukuza wewe ukajiinua wewe. Ezekiel anaambiwa mwambie mfalme wa Tiro, sawa, amen, sawa, utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa. Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, nakukaribisha kwa mahali hapa tuendelee kujifunza. Amen. Karibu Nabii wa Ishara, nakukaribisha. Sawa. Majibu ya video yako hiyo ni kwamba nishajibu kwenye video ya pili ambayo inasema Nabii wa Ishara, unabii wako ni wa buruji. Ukienda huko utapata majibu ya hiyo video ambayo umeitoa sasa hivi. Yani maana yake majibu alishatoka kabla hujajibu. Baada ile ya kwanza kuelezea, kisha nikatoa video ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo video ya pili nilisema baada ya kutoa video ulichoongea kwa Mbarikiwa, Bwana alinionyesha kwamba utanijibu. Utanijibu. Kama Bwana alivyonionyesha nabii mmoja alikuwa anaenda studio kwa ajili ya kunijibu, Bwana akanipeleka mpaka studio akaniambia mwangalie anataka kufanya huyu. Kisha kukatokea kukawa na tukio kubwa na la muhimu kuliko hilo. Bwana akanitoa akanienda kunionyesha tukio jingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuseme majibu yako yani yako kwenye hiyo video ya pili. Sawa? Yaani nafanya mimi hapa nitafanya kama kurudia hivi. Umeona? Yaani unasema tena yani unasema kwamba mapepo mawili yamepanda. Unasema mapepo yamepanda. Kwamba sisi ni mapepo, ulichokiongea kilikuwa ni sahihi, sisi ni mapepo. Mimi ni nabii na kazi yangu kuonya. Unapoongea kitu ambacho si cha Mungu cha tofauti, lazima nikuonye. Uwe Dar es Salaam, uwe Mwanza, uwe wapi. Hiyo ndio kazi yangu, na mitandao imeturahisishia injili kufika mbali na kukemea na watu wengine wakasikia, wakashuhudia. Amen. Sawa. Nenda sikiza ile video ambayo wewe uliongea kuhusu Mbarikiwa, alafu sikiza video ambayo nimekujibu, alafu utajumlisha jibu lako, utapata nani ni pepo. Sawa. Katika hizo video mbili, ya kwako na ya kwangu, alafu jibu utapata jibu ni nini, nani ni pepo. Amen.
Sasa naona unajitetea kwamba ulikuwa umeweka mtego ili tukutangaze, tukupe maarufu. Je, na mimi nikikwambia na mimi nilikuwa nimeweka mtego ili nitangaze? Huko ni kujitetea, eh? Kama wewe nabii aliyeambiwa unabii ukatimia akasema kwamba hizo video ni za zamani, ilikuwa bado sijaokoka. Ndio hicho ambacho nakisema kwamba nilikuwa nimeweka mtego, nilikuwa nimewatega. Umetutega, umeongea kabisa unani vitu visivyoeleweka, unasema umetutega. Unaongea mambo ambayo hayana Mungu, hayana mashiko, hayana roho ya Mungu, unasema ututega. Unasema unatutega kweli? Huko ni kujitetea ndugu. Sawa? Sawa. Halafu nasema tena, narudia tena, nishajibu huko. Sawa. Rudi tena kasikilize ile video ambayo nimezungumza Gwajima Mwakasege, rudi tena uisikize vizuri mwanzo mpaka mwisho. Uisikilize vizuri. Na kurudisha tena huko. Unachoongea kuhusu habari ya jina, majina nilishaongea hapo, sawa. Hii channel inaitwa Unyakuo. Kwa Kiingereza Rapture. Kiswahili unyakuo. Maana yake ni nini? Unyakuo maana yake nini? Unyakuo maana yake nini? Jipe jibu mwenyewe. Sawa? Hakuna jina au neno lisilokuwa na maana. Kila neno, kila jina lina maana. Lakini hukuambiwa utumie hayo majina kuchunguza maisha yako, yani kutabiri maisha yako. Hukuambiwa utumie majina kutabiri maisha yako. Mimi naitwa Boniface Victor. Victor maana yake ni Victor ni Kiingereza, kwa Kiswahili maana yake ni ushindi. Sawa? Mshindi. Sawa? Mshindi, tuna win. Sawa? Ni mshindi. Ushindi. Na Victor ni ushindi kwa namna yake. Sawa? Kutokana na sentensi utakayokuwa ameiweka. Sawa? Boniface, uso, yani face ni uso, born kuzaliwa. Hicho ni Kiingereza, jina la Kiingereza, lakini tunaita kwa Kiswahili tutafute maana. Kiswahili. Sawa? Bone kuna maana ya mfupa, bone kuna maana ya kuzaliwa. Face uso, sura. Sawa? Bone ya mfupa tutaipata, tutatofautisha kulingana na maandishi, spelling zake. Sawa? Sasa tunapata jina maana yake uso wa ushindi, yani uso wa ushindi, uso wa ushindi au uso uliozaliwa kwa ushindi. Sawa? Hilo unaweza ukaliweka sawa namna ya kuliweka vizuri, sawa. Lakini haimaanishi kwamba mimi nitabiri kupitia jina. Itabiri kupitia jina langu. Amen. Inasema hivi, jina la mnyama huyu ni 666. Jina la mnyama huyu mwenye hekima na fahamu 666. Kuna utabiri pale kwenye jina? Kuna utabiri kwenye jina? Umeshaambiwa jina, maana ya jina hili. Kama nilivyokuambia Boniface, maana ya jina hili jina fulani. 666 maana ya jina hili ni 666. Simple. Rahisi. Kwa hiyo Bwana unahalalisha buruji. Yaani kutabiri kwa kutumia majina, wanachokifanya mashehe, anachokifanya marehemu Shehe Yahya na hao wengine unaosikia kwenye ma TV, kwenye magazeti, ndio unachokifanya wewe ambao ni nabii, unasema wewe ni Mkristo, alafu unasema ni nabii wa Mungu, ndio unachokifanya wewe. Ule ni uchawi wa buruji ndio unaofanya wewe. Amen. Na mimi nimezungumza kukukemea. Na wakati nimetoa hiyo video ya Mbarikiwa, Mungu akaniambia kwamba utajibu, sawa, na umejibu, sawa. Alafu Mungu Amenionyesha kile ambacho kinaenda kufanyika kwa Mbarikiwa. Lakini wewe ulikaa kazi ukashutumu. Yaani umeshutumu kitu ambacho hukijui. Kwamba Mbarikiwa anagombana na serikali, anagombana na makanisa. Kwamba yeye Mbarikiwa hakubaliani na dunia, asigombane na watu. Hiyo injili ya wapi? Wewe unafikiri kuwakemea watu, watu wanakubali? Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha, kuna watu walimkubali mpaka wakamsulubisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umetabiri kupitia jina, lakini hukutueleza katika hilo jina. Baada ya kupata matatizo Mbarikiwa, hukutueleza hilo jina linasema nini sasa, nini kinaendelea, afanye nini, zaidi ya kuongea vitu ambavyo unaongea kwa kutumia hayo mahesabu, ma calculation, sio roho wa Mungu. Lakini mimi nimeongea kutumia roho wa Mungu na kile kilichotokea na kinachokwenda kutokea sasa hivi, kwamba sababu ya kifo kuna Mungu, yani kuna kitu Mungu alikueleza, Mungu alisema na wewe kwamba katika shida yako kuna, yani katika shida yako kuna tatizo litakuja, lakini ili uliepuke hili tatizo usifanye 1 2 3 au fanya 1 2 3. Kutokuelewa ile sauti ya Mungu ndio madhara yake akatokea hayo. Yale madhara yakaingia mpaka kwa mtoto, kikatokea tatizo. Hayo ni Mungu anatufunulia na kutuonyesha, na alafu Mungu anatupa suluhu ni nini. Kwani mimi nimehangaika kuchukua jina la Mbarikiwa la kazi gani? Roho wa Mungu anatosha. Amen. Sasa mimi nimekuonya, nami nimekuonya, wewe unasema kwamba tumekutangazia umaarufu. Sio tumekutangazia umaarufu, sisi tumekuonya. Umaarufu utakusaidia nini ukishia kuzimu? Mimi nimekuonya. Nimekuonya kupitia majina. Majina yana maana na yana tafsiri, lakini hukuambiwa utabiri kupitia jina. Yakobo aliitwa Yakobo, akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Nchi ya Kanaani ikabadilishwa jina ikaitwa nchi ya Israeli. Kuna kitu tumetabiri hapo kwenye jina? Kuna utabiri tumefanya hapa kwenye jina? Utabiri wa majina unafanywa na wachawi washirikina kujua maisha yako. Utakapokalkulate jina utapata kujua nyota ya mtu. Na lazima uchukue jina la mtu na uchukue jina la mama yake au la baba yake. Huo ndio uchawi. Ukikalkulate utapata nyota yako ni punda, nyota yako ni ng'ombe, nyota yako ni mashuke. Nyota ya mashuke nasema mwezi huu kuna nini na nini. Huo ni uchawi, huo ni buruji. Acha kutetea buruji, tubu na urejee. Ufanye unabii sawa sawa na Roho Mtakatifu. Umesema mapepo yamejibu. Alafu hiyo video yako umejibu kwa sababu nilichokiongea. Umesema kuna watu wamejibu, lakini kwa sababu mimi nimejibu hoja, yani nimetoa hoja zenye mashiko, ndio maana ukajibu. Alafu nasema eti mimi ni pepo, eti mapepo yamelipuka, eti ulikuwa unatujaribu. Huko ni kujitetea. Unachotakiwa ni kukubali ukweli na kutubu na uache. Basi. Mimi kama ningekuwa nahitaji umaarufu, sawa, ningeongea mambo ya dunia hii, sio mambo ya Mungu. Ningeongea mambo ya dunia hii ambayo watu hawayajui. Watu ungeona taharuki ambayo ingetokea. Ningetaka umaarufu. Kwa sababu Mungu anapoonyesha vitu, anaonyesha vitu vingi vingine sio vya kuzungumza. Tunaamua kuviacha. Na tunazungumza yale ya kimungu zaidi, kwa upande wa Mungu zaidi ndio tunazungumza. Yale ambayo yako kidunia ataleta shida kidunia, watu wataanza hey, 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 hey. Tunaachana nayo. Kwa sababu yapo kwa ajili ya dunia tu, sio kwa ajili ya Mungu. Tunaachana nayo. Amen. Hata nikitaka viewers, nakwambia, hata yani ujue kuanzia leo, hata nikitaka viewers, sawa, nina uwezo, sawa, wa kulipia YouTube, sawa, nikalipia matangazo, yani vipindi vyangu nikavilipia, sawa, Vikawa vinaonyesha kila mahali, nikapata viewers kwa haraka. Kama ulikuwa ulijui hilo, ndo nakufahamisha. Sawa. Kuna mtu alikuwa anadukua akaunti yangu mara ya kwanza, mara ya pili. Nilimwambia nikikaa kwenye magoti na Mungu nikamueleza Mungu atanijibu kwamba wewe ni nani unafanya hivi. Na huyo mtu alikuwa anatumia laptop ya iPhone. Kwamba mimi nikitaka, kwamba mimi kwa sababu yeye anatumia akili zake, uwezo wake wa kunidukua mimi kujua mambo yangu, kwamba taarifa ninapata wapi, ninaambiwa na nani, nini na nini, ili ajue kwamba huyu jamaa huyu sio nabii, taarifa zake anapewa na mtu fulani, anafanya hivi na hivi na hivi. Sawa. Alafu yeye ametumia iPhone, kwamba iPhone haidukuliwi, kwamba mimi nikitaka kumdukua nisiweze kumdukua. Sawa. Lakini mimi nina uwezo wa kumdukua mahali popote alipo kupitia Roho Mtakatifu, sio kupitia jina. Sawa. Na Mungu akanionyesha huyu mtu ni nani na amemtuma nani kufanya hiyo kazi. Kuna mtu amemtuma mtu, ili hata mimi nikigundua kwa akili zangu kama ni mtu fulani, nisijue nyuma ya yule mtu ni nani aliyemtuma. Nikamhifadhi, sikutaka kumsema. Lakini aliyetumwa nilimsema. Anafanya kazi katika Steam TV, sijui ni redio, nilisema. Sawa. Alafu unajua watu wengine wanashindwa kuelewa, sawa? Mtu unapomjibu kwenye comment, anaona kama vile unamlazimisha kuamini, kumbe unamsaidia aelewe zaidi. Umeona? Ndio kama hivi tunavyokemea acha buruji, unaona kama vile tunakupa umaarufu, Au tunatafuta viewers. Hayo mambo yapo, asishangai, yapo, sawa? Na ninapoongea hivi unaona kama vile ninaongea kwa panic, ninaongea kwa hasira. Mimi ndivyo nilivyo. Sawa? Ndivyo nilivyo. Ninapokaa hapa studio niko peke yangu natoa neno la Mungu. Labda kama nikikaa nimekaa na mtu tunafanya mahojiano, ndio utaona wewe unavyotaka kujua. Unaongea kawaida tu. Lakini hapa niko naongea na wewe ambaye unanitazama. Lakini kukiwa na mtu pembeni nitakuwa naongea na mtu huyu ambaye niko naye hapa, na wewe unasikia tunachozungumza, tunachojadili. Amen. Unasema oh, tumetabiri vifo sijui nini, eh? Narudia tena. Hayo yote nishaeleza huko, sawa? Mwenye hekima anafahamu, sawa? Mimi nakukemea. Narudia tena nakukemea. Sihitaji sadaka, mimi nahitaji rehema. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu na ukaishia kuzimu. Sawa? Kwani Sulemani aliishia wapi? Kwa hiyo mimi nakuonya, Mungu anakuhitaji. Kama unamtumikia Mungu lakini kwa njia hizo hapana. Na ndio maana nilipokueleza juu ya kutumia buruji, acha kutumia buruji, Mungu moja kwa moja akanieleza kwamba huyu atakujibu. Kwa nini Mungu asingenyamaza kimya? Kwa maana nilichokizungumza utafakari na uache. Wewe na wale mashehe wa kwenye magazeti, wa kwenye TV, wanaotabiri nyota, kufundisha habari za nyota, hamjapishana. Na tukienda mbali zaidi kwenye Biblia, habari za nyota, Mungu akufundisha mambo ya kutabiri tabiri kupitia nyota, kufundisha mambo ya nyota. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa yamefungwa wanadamu wasijue, ila watoto wa Mungu walioasi kwa Mungu ndio akawafundisha watu. Sasa wewe unaniambiaje kwamba haya mambo ya nyota yanatoka kwa Mungu? Hati tumeshaelezwa, tumeshafunuliwa kwenye Biblia, kwenye vitabu kwamba walioasi ndio walifundisha watu. Uchawi umeletwa na shetani, sio Mungu. Mafundisho ya kishetani ya kichawi yameletwa na wachawi na malaika walioasi. Mungu hajawahi kufundisha kwamba habari ya hiyo ya maburuji, kusema kuhesabu hivi, jumlisha hivi, jumlisha hivi, upate jina la mtu, ufanye hivi, fanye hivi. Kwa sababu Mungu mwenyewe tosha anajua jina lako. Mimi sina haja ya kupiga mahesabu, Mungu atanipa jina lako wewe na atanieleza. Sina haja mimi kuchukua jina lako kupiga mahesabu. Wale wenye mapepo, wanaofuga mapepo na majini ndio wanafanya hizo kazi. Kwa sababu majini ndio wanawafundisha na ndio aliwafundisha, kwa sababu yale kutoka kwa Mungu. Japo na wenyewe wanayatetea kwamba majini waliwekwa na Mungu ili wawasaidie. Sasa na malaika wanafanya kazi gani kama majini wanasaidia wanadamu? Tunasema unapotabiri kutumia majina, buruji. Je, Roho Mtakatifu anafanya kazi gani kwako? Mungu anafanya kazi gani kwako? Tunakwenda kusoma Petro 2:1 mstari wa 20 kuendelea. Mkijua neno hili, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Mkitambua neno hili kwamba hakuna maandiko katika maandiko, sawa, kwamba unabii unatafsiriwa kama anavyopenda mtu, kama wewe unavyotaka wewe kuchukua jina ufanye makalculation na mahesabu na nini na nini, upate jina la mtu, upate kujua nyota yake, alizaliwa lini, punda si nini nini. Anasema hivi, ukijua kwamba katika maandiko hivyo vitu havipo, sawa, unabii wa hivyo haupo. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii haujaletwa kwa sababu wewe unataka kumtabiria mtu au mtu anataka kutabiriwa. Sikia, unabii haujaletwa kwa sababu wewe unataka kutabiri au mtu anataka kutabiriwa popote pale kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa tutatabiria watu, tutaeleza watu yale ambayo tunaambiwa na Mungu. Mungu anasema kwamba mwambie mtu hivi na hivi, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Basi hakuna kingine zaidi ya hicho. Umeelewa maandiko? Jina lina maana, jina lina maana na jina lina tafsiri ya maana. Sio jina kwamba linatabiri. Umeelewa? Biblia imeshakataa, imeshatuambia hapa. Jina lina maana. Kiingereza ni Boniface, Kiswahili uso wenye uzao au uzao wenye sura, sura iliyozaliwa, uso uliozaliwa. Victor, Victor ushindi. Ni Kiswahili. Si imeshaeleweka. Sasa tunakuja kuanza kucalculate, kujumlisha majina nini? Huo ni uganga buruji. Acha. Mimi sina ugomvi na wewe, sawa? Ila ugomvi wangu unakuja kwenye neno la Mungu, unapofundisha ndivyo sivyo, ndipo ninapokukemea. Acha, kaa kwenye njia ya Mungu. Unasikia, hautaki kusikia, unajitetea, kaa hivyo hivyo. Amen. Haya, unasema Bwana mimi natabiri vifo. Nilisema hivi, wewe unachokitabiri, nisema kwenye hivi, wewe unachokiongea unasema kwamba fulani atakufa mwezi fulani, mpaka leo mbona na hujatuletea majibu kwamba kwa nini wewe mtu hajafa? Utaratibu wa Mungu lazima alete majibu kwamba huyu mtu alitubu, huyu mtu alikuwa na hiki na hiki, mbona tuletee majibu? Kuna mzee mmoja maarufu atakufa, mbona tuletee majibu? Mimi ninachokueleza kwamba kuna mtu, kuna nabii maarufu atakufa. Sijasema atakufa lini. Sawa? Kwa sababu sijaambiwa atakufa, ila nimeambiwa kwamba huyu mtu ataondoka. Ndio maana sikwambii kwamba atakufa lini. Ningeambiwa ni lini ningekuambia. Sawa? Kwa hiyo hata ikaa miaka miwili, kwa maana miaka miwili ni midogo sana. Kwa mimi nikitabiria ikitokea baada ya miaka miwili au baada ya mwaka mmoja, wewe utaona kama ni mbali, lakini wewe utaona kama vile ni mbali au inachelewa. Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Lazima atatimiza neno lake. Unawatabiria tabiria watu vifo watu. Elia alimwambia Yezebeli, utakufa na nyama yako italiwa vipande vipande na mbwa. Na utakufa, yani utakufa katika malango ya jiji na nyama yako italiwa na mbwa. Elia alimwambia nani? Yezebeli. Kwa hiyo Elia alimtabiria mazuri ya Yezebeli. Sasa alimwambia kwamba atakufa na sasa alikufa au hakufa? Ndio kazi ya nabii. Unapotenda uovu Mungu anakuonya. Hutaki kusikia, unataka kusikia, lazima uonywe. Ikiwa umeambiwa kuna kifo kitakujia kwa sababu ya kugombana na watumishi wa Mungu, kitakujia. Labda utubu. Umeona? Elia aliambiwa na Mungu, mwanadamu waambie, omba mvua haitanyesha miaka mitatu. Akafunga, akatamka neno, mvua haikunyesha. Mungu alimwambia Elia, chukua neno mvua, calculation upate kujua kwenye mvua kuna nini. Yaani mvua si ni jina, mvua si ni neno. MVUA. Kwa hiyo ukichukua kujumlisha mvua ile mvua utajua kwamba mwaka huu mvua itakuwepo au haipo.
Unabii huo buruji, acha. Sawa. Haya, tunakuja kwa Ezekieli, kwa nani? Tunakuja kwa Ezekieli. Kwa tuje kwa Ezekieli nimalize hapa. Sawa. Maana nasema nawatabiria watu kifo. Lazima uambiwe ukweli. Ikiwa unatenda maovu, Mungu anakuhitaji, atakwambia utubu, uache njia mbovu. Utakisikia utakufa. Ndio kazi ya manabii, kuwaonya kwamba Bwana unafanya uovu utakufa. Uovu umepitiliza mbele za Mungu wako utakufa, tubu. Umeona watu wanatubu. Mfalme aliambiwa atubu. Sulemani mwenyewe aliambiwa atubu akakataa. Kaishia wapi? Sikia Ezekieli 28 mstari wa pili kwenda chini, mimi naishia mstari wa pili. Anamwambia hivi, mwanadamu, Mungu anamwambia mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu. Ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Daudi. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hiyo Mungu anamueleza, kushuka chini Mungu anamueleza. Mstari wa 10 anasema utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa, kwa sababu umejitukuza wewe ukajiinua wewe. Ezekiel anaambiwa mwambie mfalme wa Tiro. Sawa. Amen. Sawa. Utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa. Utakufa kifo cha hao wasiomjua Mungu. Ezekiel anaambiwa akamwambie. Sasa wewe kwa kutabiriwa kifo unaona ni cha ajabu, hicho ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo unataka utabiri mazuri mazuri. Maana watabirie watu wa dunia hii mazuri mazuri. Ndio unachokitaka wewe. Na ndio maana walimwambia Mbarikiwa anagombana na serikali, anagombana na makanisa kwa sababu yani hataki, ana mata kwamba ana matatizo. Kwa nini asishirikiane naye, asiishi nao vizuri? Yaani aipende dunia. Sasa hizi unageuka, nakataa. Amen. Mimi nakemea maovu yote na nimekukemea. Unasikia, hutaki kusikia, najua unajitetea. Hakuna ugomvi, sawa, wala hatugombani. Bali tunaonyana. Muonyeni asiyekaa kwa utaratibu, tunaonyana. Sawa. Tunaonyana. Ukiwa umekasirika kwa sababu umeonywa, shauri yako. Lakini ukiwa umekubali, ukatubu, ukanyenyekea mbele za Mungu, heri kwako. Kwa sababu Biblia inasema ikiwa ni hekima, sawa, au ikiwa ni upumbavu, ni kwa nafsi yako mwenyewe. Na onywe mara nyingi akipata shingo atavunjika. Shuhuda za watu nyingi sana. Yaani nikisema nianze kukushuhudia hapa shuhuda za watu, lakini mimi sitaji kuleta shuhuda za watu hapa. Ndio maana unaona kimya, kwa sababu watu watashuhudia madhabahuni. Sawa. Kwa silazimishi kwenye hamna. Watu wengi sana wamekombolewa, wengi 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 wengi. Wanaombewa sio kwa majina, sio kwa calculate majina ili ujue shida yake. Nipe jina lako yaani mimi nafanya nipe jina lako nikuombee. Unanipa jina lako nikuombea, Mungu ananieleza. Sio nichukue jina lako nianze kucalculate John, J ni 10, N ni 14, najumlisha, hiyo biashara siifanyi. Najua hilo ni buruji. Mungu mwenyewe atasema na mimi. Na unaponipa jina lako ninakuombea. Ikiwa ni Mungu hajanijibu, maana yake hakuna majibu kwako, maana yake hiyo ni siku atakavyoamua yeye. Lakini wale anaowahitaji wajibio, anajibu siku hiyo na ananieleza kila kitu. Je, unataka nianze kuwashuhudia hapa watu?
Kama wahitaji watajisikiaje wenyewe? Ndio maana kama namshuhudia mtu naweza nikagusia tu kipande kidogo tu basi, sio kuelezea mwanzo wa mambo yake mpaka mwisho wa mambo yake, Mungu alivyomsaidia na kumkomboa, itakuwa sio kitu kizuri. Sasa sema mwenyewe ndio unafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni buruji na unatakiwa utubu, uache. Sawa? Uache kabisa. Uache. Uache. Sawa. Hicho chuo cha Biblia ambayo nataka kufundisha haya mambo ya uburuji. Acha. Na hakunaga chuo cha kufundisha unabii. Kwa sababu unabii hauji kwa mapenzi ya mtu. Unabii unakuja kwa Roho Mtakatifu, anavyotaka yeye. Yaani Mungu anavyotaka yeye ndio anafanya. Sio anavyotaka wewe kujua maisha ya mtu au kumtabiria mtu. Sawa. Kwa hiyo hakunaga chuo cha unabii. Yaani chuo cha kinabii, yani kuwafundisha watu jinsi ya kutabiri, hicho kitu hakipo. Chuo cha kinabii kitakuwepo au kipo kwa ajili kuwafundisha watu neno la Mungu. Mungu anaposema na mtu, anaposema na wewe hivi ana maana gani, anasema nini? Yaani chuo cha kinabii maana yake nabii ndio anafundisha. Chuo cha Biblia ni walimu ndio wanafundisha. Sawa. Ndio maana Isaya anaambiwa peleka chuo. Yohana anaambiwa peleka chuo. Kafungue chuo, maana nabii ndio anafundisha. Chuo cha manabii, nabii ndio anafundisha. Manabii ndio wanafundisha watu jinsi ya kusikia sauti ya Mungu, jinsi ya kusema na Mungu, jinsi ya kuongea na Mungu, jinsi ya kumkaribia Mungu. Wanadili zaidi na mambo ya Mungu. Chuo cha Biblia kitadili zaidi na mafundisho ya Mungu. Amen. Lakini hakuna chuo cha kufundisha maana, yani cha kufundisha unabii, jinsi ya kutabiri. Ila angalieni, mtakuja kukumbuka, na mtu yote atahitaji kupambana na mimi. Nasema siku zote, ukitaka kupambana na mimi utapambana na Mungu, sio mimi. Kitakachokuta utajua mwenyewe. Naona kuna manabii ambao tayari saa hizi wananifuatafuata usiku kuja kuniwangia, kuja kupambana na mimi usiku. Ninawaona. Na wengine kwenye mikakati yao ya kuweka mitego na nini, naona, najua. Ila sio wakati wake wa kuzungumza. Hayo nitayazungumza muda utakapofika. Mitego gani mliweka, mkapitia wapi, mkapitia wapi? Hapo ndipo utajua Mungu ni yule yule jana na leo hata milele. Wewe unataka kukaa na dunia hii ili usipambane na shetani. Ndio maana unataka kukaa na dunia hii, kuipenda dunia. Lakini ukimpenda Mungu utapambana na shetani kweli kweli. Lakini Mungu ni mwema, anatushindia yote. Wewe unadhani mimi kufanya hii kazi ya Mungu, kuzungumza yote, nafikiri sina natoa wapi? Natumia akili zangu mimi mwenyewe. Akili zangu binafsi kusema natumia akili zangu mimi kuongea ninayoongea. Kazi kweli kweli. Sikia. Nimesema kuna anayekwenda mbinguni na mavazi meupe na kuna anayeenda kuzimu akiwa na mavazi meupe. Anaenda kuzimu na mavazi meupe, amekubali kufuata sheria ya Mungu lakini amekataa kuiacha dunia. Alikataa kuiacha dhambi. Anaenda kanisani kila siku anaabudu, anaimba pambio na sadaka anatoa, lakini kuna dhambi amekataa kuiacha. Kwamba dunia itamuonaje, watu watamuona amepitwa na wakati. Kile kitu ni kizuri hawezi kukiacha. Atakuwa amepungukiwa. Huyo ana mavazi meupe lakini ameenda kuzimu. Kuna mwenye mavazi meupe anaenda mbinguni. Na kuna mwenye mavazi yaliyochafuka anaenda mbinguni, na kuna mavazi yaliyochafuka anaenda kuzimu. Fahamu hilo. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Mwenye masikio na asikie kile yaambia makanisa. Huo ni buruji, achana nayo. Na hiyo buruji hujapishana na hao mashehe wanaoweka kwenye magazeti, kwenye ma TV, mambo ya nyota. Hayo ni mambo ya dunia hii.
Ambayo wanaofuata dunia hii ndio wanafikiria hayo mambo, wanafuata hayo mambo ya uganga na uchawi. Wale wa Mungu wanafuata mambo ya Mungu.